Viongozi wa NASA wakiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo walizuru kaunti kadhaa eneo la Magharibi, wakianzia na Kakamega ambapo alihudhuria kikao cha bunge la kaunti hiyo. Wawakilishi wa wodi wasiweze kujadili hoja ya NASA kwa kuwa haikuwa imeratibiwa na kamati inayoendesha shughuli za bunge hilo, na hivyo ikaahirishwa hadi Jumanne wiki ijayo. Uwepo wa viongozi wa NASA hapa ukitarajiwa kuwashawishi wabunge kubuni mabunge ya wananchi ambayo yatajadili masuala ya kufanyia tume ya IEBC mabadiliko, mbinu ya kufanyia mabadiliko mfumo wa sasa wa serikali ya kitaifa, miongoni mwa masuala mengine. Wahusika katika mabunge hayo watahusisha viongozi waliochaguliwa na kuteuliwa katika kaunti husika, wawakilishi wa miungano ya wafanyakazi, wanaharakati na wawakilishi wa dini.
We want to compete at the level of the mind. We are going to engage using our minds, and I can assure you, every time I look on the other side in Jubilee, I don't see any mind that you can compare to Orengo, Miguna Miguna, Raila Odinga, Wetangula, Mudavadi, Malala, not even to mention the bullfighter.
Katika bunge la Homabay, wawakilishi wa wodi wanasema hoja hiyo tayari imepitishwa, jukumu sasa likiwa kwa serikali ya kaunti hiyo kubuni bunge la wananchi na kulifadhili.
We'll have to bring members of the public on board so that we sensitize them the best way possible to understand what really it entails to have the establishment of People's Assembly.
Lakini kundi moja linalojiita Bunge la Mwananchi limekerwa na hali ya mambo, likisema linahofia huenda kundi lao likafutiliwa mbali.
We expect them to come down to us, give us their structure. We also give our structure. If it conforms, if it goes with theirs, we shall have no problem. We'll work with them together.
Nobody can accept a hostile takeover. It has to be negotiated. It has to be a dialogue. We are not going to accept a hostile takeover.
Haya yanajiri huku kongamano la maaskofu wa Katoliki likikemea hatua ya muungano wa NASA ya kususia bidhaa za kampuni fulani kama mbinu ya kueleza ghadhabu yao. Maaskofu hao wakipendekeza kufanyika kwa mashauriano baina ya viongozi wa kisiasa kutafuta suluhu ya tofauti za kisiasa zilizoko. Maaskofu walikuwa wakizungumza huko Nakuru baada ya misa maalum kuwakumbuka maaskofu walioaga dunia akiwemo Cornelius Korir wa Eldoret. Sam Gituku, Citizen Nipashe.